Asante.
Unajisikiaje?
Sijisikii vizuri kwa sababu tumepoteza mchezo na ni mchezo kwangu nahisi kwamba tungefanya vizuri zaidi kuliko vile tumefanya.
Nadhani mlikosea wapi siku ya leo? Mmeweza kuruhusu magoli mawili ya haraka haraka.
Nikidhani concentration imeshuka katika kipindi cha pili na ndio maana tume concede bao tatu katika muda dakika 18.
Faruku, wewe ni mchezaji mzuri sana na una experience na timu ambayo Simba ushawahi kucheza nayo msimu uliopita. Lakini shida ilikuwa wapi ukaonekana kama umepotea katika yale magoli?
Ukiangalia ndio nimekuambia concentration ilikuja imekuwa chini sana kipindi cha pili na ndio maana ni kama tulishuka kidogo, na nikidhani ndio kitu kikubwa kimechangia kwamba tukafungwa mabao matatu katika dakika 18.
Faruku, nadhani Simba walikuwa bora sehemu gani hasa?
Nikidhani wamekuwa bora katikati.
Unaona performance ya Yanga msimu huu mpaka sasa wameshatangazwa kuwa mabingwa na wewe ulishacheza Yanga Africans.
Wamekuwa na performance nzuri mwaka huu. Ndio.
Vipi kwa upande wa mchezaji ambaye amefanya vizuri sana kwa Yanga na unamkubali?
Wamefanya kadhaa wengi.
Mchezaji gani ambaye unamkubali sana Yanga?
Si unamtaja labda mtu fulani?
Faisal anafanya vizuri.
Faisal Feitoto. Safu yenu ya ushambuliaji unaweza ukailaumu safu yenu ya ushambuliaji siku ya leo kukosa baadhi ya magoli?
Unasemaje?
Safu yenu ya ushambuliaji unaweza ukailaumu au unaweza ikawa ndo tatizo kwa siku ya leo kwa sababu mmekosa magoli mengi?
Hamna, ni sehemu ya mchezo na nikidhani tunajifunza kutoka hapo. Ndio wamekosa magoli mengi, lakini sidhani kama kuna mtu anakuja kukosa magoli, inatokea bahati mbaya. Nikidhani watajirekebisha, tusonge mbele.
Sawa, asante.
Faruku, wakati
Bahati mbaya, nashukuru tumemaliza mchezo salama, tumepambana, lakini bahati ilikuwa sio yetu. Tumepoteza mechi kwa magoli ya idadi mengi sana.
Unadhani wapi mlikosea siku ya leo mpaka Simba wakaweza kuja na nguvu hiyo kipindi cha pili mpaka kufunga goli tatu?
Tulikuwa hatuko makini kwenye defense, kipindi cha kwanza tulizuia vizuri, lakini kipindi cha pili tulijisahau.
Mwalimu aliwaambia nini kipindi cha kwanza wakati mmeenda mapumziko na mlikuwa mnaongoza?
Tuwe na utulivu, yani tupunguze pressure na tupunguze kupoteza pasi.
Mechi zilizobakia ni takriban kama mitatu au mbili. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri na mnasalia sehemu nzuri?
Hamna excuse, mechi zilizobakia inabidi zote tushinde. Mungu akipenda zote tutashinda.
Mateo umefikisha magoli 8 kama sijakosea, ndio kinara wa mabao wa KMC. Una ndoto zote za kuwa mfungaji bora katika mechi zilizobakia?
Kila kitu kinawezekana na mimi mwenyewe nina imani hiyo.
Mateo, ulicheza Yanga na Yanga tayari imechangamka kuwa mabingwa. Unazungumzaje kiwango cha Young Africans msimu huu?
Kipo vizuri, ndio maana kama bingwa uweze ukawa bingwa afu una kiwango kizuri, wana kiwango kizuri ndio maana kama bingwa.
Unatamani kurejea Yanga?
Kinawezekana chochote.
Tayari kuna zote zimeanza anza za chini chini, ila unatamani.
Hamna. Ila natamani.
Basi inshallah.
Inshallah.